Tafadhali hii maneno tuweke chini kwanza, hii story yote tuweke chini. Sawa sawa. Mimi nawashukuru sana wangwana wa Trans Nzoia kwa sababu tuliomba kura yenu na mlitupatia. Mimi nimesema asante mbeleni, narudia tena leo kusema asanteni sana. Na leo mimi nimefika hapa, mnajua mlitupatia nafasi ya uongozi, na tulisema wakati tunajenga Kenya lazima tujenge Trans Nzoia, si ni kweli? Nilikuja nikaanzisha hiyo barabara ya kutoka hapo Moi's Bridge kwenda Kaplamai, kwenda Sibanga, kwenda Bwai mpaka kule maili 11. Hiyo barabara karibu tumekamilisha. Nikarudi tena bridge ndio imebaki hapo na tutawajengea bridge. Na vile vile tukaanzisha barabara hiyo ya kutoka Moi's Bridge kwenda Kachibora mpaka iungane na kule Elgeyo Marakwet, si ni kweli? Nikarudi tena nikaanzisha ile barabara ya kutoka Endebess kwenda mpaka boda yetu na Uganda kule Suam. Nikarudi tena nikaanzisha hiyo barabara ya kutoka Kitale kwenda Olesos kwenda Namanjalala mpaka maili 11, na mimi nataka niwahakikishie tutafikisha Kolongolo na tufikishe mpaka Kapkoi. Tunaelewana? Na ndio sababu mimi nataka niwaambie bado tuko na deni yenu ya barabara, kwa sababu mpango yetu ilikuwa ni kuweka kilomita 500 mpya ya lami Trans Nzoia. Tumefanya karibu kilomita 320. Ile iliyobakia, mimi nataka niwaambie, Waswahili wanasema ahadi ni deni, na dawa ya deni, dawa ya deni si ni kulipa? Hiyo deni yetu tutalipa, tuhakikishe ya kwamba wakati Trans Nzoia inapiga hatua, Kenya inapiga hatua. Tunaelewana? Hapa kwenu Trans Nzoia, watu walikuwa na stima hapa walikuwa watu 30,000. Leo tumesukuma, tumefikisha watu 145,000. Na mimi nataka niwaambie, hiyo kazi ya kusukuma stima mashinani haiwezi kusimama mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi. Mnanielewa? Vile vile tulisema wakati tunapanga mambo ya elimu ya watoto wetu Kenya, hatuwezi kusahau watoto wa Trans Nzoia. Ndio tukasema mulikuwa na Technical Training College moja hapa inaitwa Kitale National Polytechnic, lakini leo tumejenga TTI ya hapa Kiminini. Ni kweli ama si kweli? Tumejenga Technical Training College ya Cherangani, tumejenga Technical Training College ya kule Endebess, ile imebaki ni moja ya kule Kwanza. Tunaelewana? Na hiyo kazi yote tumefanya kwa sababu tunataka kuhakikisha usawa katika taifa letu la Kenya. Mnanielewa? Na mimi nataka niwaulize, kwa sababu tunapanga serikali mwingine mwaka huu mwezi wa 8, nyinyi watu wa Waitaluk muko tayari? Watu wa Kiminini muko tayari? Mumejipanga ama mnangojea kupangwa? Eh? Sikizeni, hii Kenya kuna watu wa kiburi na kuna watu wa madharau. Imagine wanaenda kuketi chini kwa hoteli kule Safari Park, watu 30, Ati kwa sababu wako na pesa, ati wanatupangia nani atakuwa rais. Eh? Ati watu 30, ati kwa sababu wako na pesa, wako na madharau na kiburi, ati kura yao peke yao inaweza kutengeneza rais ya Kenya. Ati wameenda kufanya interview, wakapitisha kibaraka wao, ati mtu ambaye atalinda mali yao, ati mtu ambaye atakuwa mfanyikazi wao, ati alafu wanatuletea ati tupigie kura. Mimi nauliza nyinyi, madharau kiasi hiyo mtakubali? Ati watu 30 kwa sababu wako na pesa waende watupangie nani atakuwa rais? Ati wanatuambia wamepitisha Bwana Kitendawili awe rais wa Kenya. Mimi mtakubali ukumbavu kama hiyo? Mnawaambia nini wale watu wako Safari Park? Mimi nauliza nyinyi, wale ndio kuamua ama nyinyi ndio kuamua? Wale ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Si nyinyi ndio mtaamua na kura yenu? Na wale wajue, hata kama uko na bilioni 1 kwa akaunti yako, kura yako ni moja kama ya mama mboga hapa Waitaluk. Ama ni aje? Tunaelewana? Hiyo kiburi na madharau ndio mwaka huu tutakomesha, na watajua hawajui. Ama mnasemaje, watu wa Waitaluk? Muko tayari tukomeshe ujinga kama hiyo? Hiyo madharau na kiburi tukomeshe? Muko tayari? Sikizeni. Unajua mtu kama amekudharau, amekuonyesha madharau na kiburi, anakuambia kura yako haina maana, ati kwa sababu ako na pesa ataenda kuamua kule Safari Park. Ukikubali madharau kama hiyo, huyo mtu mwisho atakuja akuambie, "Wewe huna maana, lete bibi yako nikuzalie watoto." Wewe, sio ni madharau ya mwisho jameni? Hiyo madharau tutakomesha mwaka huu. Munasema tutakomesha hiyo madharau mwaka huu kwa kura zetu? Hawa watu watajua hawajui. Hebu nione wale wanasema tuko tayari kukomesha madharau kama hiyo. Tumekubaliana? Mimi ninasema hivi, hawa watu wa madharau na kiburi, ati wanatuambia huyo Bwana Kitendawili ati kazi yake ya kwanza ni kubadilisha katiba, aongeze mamlaka sijui ya nani, aongeze sijui ushuru ya nani, aongeze sijui vyeo ya nani. Mimi nimewaambia hiyo mambo ya kubadilisha katiba na mambo ya vyeo na mamlaka na viongozi na kubadilisha katiba na rege, hiyo kazi yote itangojea mpaka kwanza tubadilishe uchumi, tupange ajira ya hawa vijana kwanza. Mwambie huyo captain anaweza kwenda sasa, kwa sababu imekuwa usiku. Mwambie huyo captain anaweza kwenda tu sasa. Sawa. Alafu kwa sababu wadosi hapa wanasema bado kazi iko mingi, ndio? Ndio? Mimi nawaambia, mimi nimesema serikali yetu ya mwaka huu, priority ya kwanza, priority number one, kabla hatujasema mambo ya kubadilisha katiba, vyeo, mamlaka, rege ya viongozi, kwanza tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana kwanza. Nimesema hivi, na mimi nataka mnisikize vizuri. Sawa, watu wa Waitaluk? Si mnajua mimi nikisimama hapa, mimi ni naibu wa rais wa Kenya? Si mnajua hivyo? Na mimi si mjinga, na mimi si wazimu, na mimi si mlevi. Najua ile kitu mimi ninasema. Mwaka huu tunaweka bilioni 100 kwa mambo ya housing, agroprocessing, value addition, manufacturing, ndio tupange ajira ya hawa vijana kwanza. Nyinyi mnanielewa?
Mnanielewa? Alafu tunapanga biashara ya kila mtu. Sisi tunasema kazi ni nini? Kazi ni nini? Si tunasema kazi ni kazi. Mimi nawaambia mwaka huu, kwa sababu kazi ni kazi, ile biashara yote inafanywa Kenya inafanywa na hawa wafanyabiashara wa chini hawa. Hawa wanaitwa micro, small and medium enterprise. Hawa kina mama mboga na bodaboda. Hawa ndio wanasimamisha uchumi wa Kenya. Lakini wako na matatizo mengi. Kama hawapigwi na mvua, wanapigwa na jua. Kama sio jua ni askari. Kama sio askari, wamekopa pesa kwa Fuliza. Kama sio kwa Fuliza, wameingizwa ndani ya CRB. Ni kweli ama si kweli? Mimi nikiuliza hapa, watu tayari wako wamekuwa blacklisted kwa CRB, waweke mkono juu hapa, watu wako kwa CRB tayari. Sasa unaona hii dunia yote vile imehangaika. Yeye tunaelewana? So mimi nasema hivi, tunaweka pesa ya serikali bilioni 50 kwa biashara ya watu wadogo. Hakuna makosa tukiweka pesa ya serikali kwa sacco ya mama mboga. Hakuna makosa tukiweka pesa ya serikali kwa sacco ya bodaboda. Hakuna maana ya kuendesha Kenya ili hali Wakenya milioni 14 wameingia ndani ya CRB. Tunaelewana jameni? Jambo la tatu, tunasema tutaweka pesa ya kutosha kwa kilimo. Wakati mimi nilikuwa waziri wa kilimo, niliteremusha bei ya mbolea kutoka shilingi 6,000 mpaka 2,500. Ni kweli ama si kweli? Hawa watu wa handshake wamekuja wakakoroga serikali yetu, mpaka saa hizi mbolea ni shilingi 5,500. Ni kweli ama si kweli? Mimi nawaambia mwaka huu tukitengeneza hii serikali, mimi nateremusha bei ya mbolea mpaka shilingi 2,000. Ala, ninyi mnanielewa? Tunaelewana? Ili tuweke pesa kwa mfuko ya mkulima na tupunguze gharama ya maisha, kila mmoja wetu tuzalishe chakula ya kutosha, tuondoe shida ya njaa katika taifa letu la Kenya. Watu wa Italuk tumekubaliana? Na mimi nataka niwaambie, kufikia mwezi wa 11 mwaka huu, kila mmoja wenu hapa, kila mmoja wenu mutakuwa na bima ya afya. Utaenda hospitalini utibiwe na usilipe pesa yoyote. Hiyo ndio maana ya universal health coverage. Nyinyi mnanielewa? Watu wa Waitaluk tumekubaliana? Trans Nzoia tunakubaliana? Tutatembea pamoja. Mimi niko na swali mbili tu kwenu. Nyinyi mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Mnakubaliana na kitendawili ati tubadilishe katiba? Mnakubaliana na hustler tubadilishe uchumi? Watu wa uchumi nione kwa mkono. Swali ya pili, hii uchumi imekuwa ikipangwa na wadosi kule juu, na wanapanga na kampuni kubwa, na wanapanga na wale wanajulikana. Ati nyinyi hapa chini mngojee, pengine itawafikia siku moja. Mumengojea miaka 50 haijafika. Mnataka tuendelee tungojee na kupanga na juu, ama mnasema tupindue tuanze na chini? Tubadilishe, tuanze na chini, ndio tupange ajira ya hawa vijana kwanza hapa chini, ndio tupange biashara ya mama mboga hapa chini, ndio tupange kilimo yenu hapa chini, hapa bottom, alafu tuende up. Mnasema bottom alafu up, bottom up. Wapi watu wa bottom up hapa? Nione watu wa bottom up, bottom up.
Tumekubaliana, tumekubaliana. So mwisho mwisho, sasa nyinyi watu wa Trans Nzoia, si mnajua mimi nashindana na bwana Kitendawili na mwingine anaitwa Watermelon na wengine wa Cerelac. Si mnajua mimi nashindana na hao wanaume na si kila mmoja wetu amepata nafasi ya uongozi. Si Kitendawili alikuwa prime minister, si huyo mwingine alikuwa vice president, si mimi ni deputy president? Si hii mashindano tuko naye ni mashindano ya urembo ama ya kazi? Ya urembo ama ya kazi? Sasa niwaulize hapa Trans Nzoia, kazi ya deputy president huyu amesimama hapa, barabara kutoka hapa Moi's Bridge mpaka maili 11, barabara kutoka Moi's Bridge Kachibora mpaka kule Elgeyo Marakwet, barabara kutoka Olesos na Manjalala mpaka kule Kolongolo, barabara kutoka kule Endebess mpaka Suam, sitima kutoka watu 30,000 tumefika 145. TTI tumejenga tatu, hata yenu ya hapa Kimilili imekamilika. Mi nauliza nyinyi, kazi ya hawa watu mi nashindana na wao hapa Trans Nzoia iko wapi kazi yao? Kuna barabara yoyote bwana Kitendawili amepanga ikajengwa hapa? Kuna kazi yoyote ya kujenga TTI amepanga hapa Trans Nzoia? Mumesikia anaelewa hata mambo ya kuunganisha stima. Sasa mi nauliza nyinyi, mtapatia mtu kazi mwenye kazi yake inaonekana ama mtapatia mtu ya kitendawili? Kazi ni ya hustler ama kitendawili? Kazi ni ya hustler. Hebu nione kura ya hustler, nione kura ya hustler, nione kura ya hustler. Si namna hiyo? Si kila mtu anapimiwa na kazi yake jameni? Si hata Biblia inasema kila mtu atavuna alicho nini? Ama namna gani? Si maneno inasema kila mtu ata mzigo wake mwenyewe, ama namna gani? Si namna hiyo? Tumekubaliana? Mwisho, si mnasikia siku hizi walikuwa wanasema ati hustler hawezi kwenda kwa debe. Si ule mzee wa Nyororo alikuwa anasemanga hivyo? Sasa wamebadilisha. Sasa wanasema ati huyu hustler atashinda kura ya rais, lakini deep state na system sijui na handshake hawawezi kukubali hustler atangazwe kama rais. Ati wataninyang'anya kura. Mimi nauliza nyinyi watu wa Waitaluka hapa, watu wa Trans Nzoia, nyinyi mkiniona mimi ninakaa mtu ya kunyang'anywa kura kweli? Nyinyi mkiniona ati mimi ninyang'anywe kura kwa hii Kenya? Sasa niwaulize, si hawa watu nimeshindana na wao? Si tulishindana na wao kule Msambweni? Si tuliwashinda? Si tulishindana na wao kule Juja? Si tuliwashinda? Si tuliwashinda? Tulishindana na wao Kiambaa? Si tuliwashinda? Hii 2022 hii mwezi wa 8 tutawashinda asubuhi na mapema, na hakuna kitu watafanya. Mimi I promise, hakuna kitu watafanya. Hawa ni watu bure. Nyinyi mnanielewa? Sasa tukiwashinda mwezi wa 8, watatengeneza propaganda ingine. Watasema sasa Ruto hawezi kushinda 2027. Hiyo ndio propaganda watatengeneza. Na tukiwashinda 2027, watatengeneza propaganda ingine. Watasema Ruto hawezi kwenda mbinguni. Kwa sababu ni watu tu ya porojo. Nyinyi mnanielewa? Tuko pamoja? Tumekubaliana? Niko na viongozi wengi hapa. Sasa viongozi, wapi ile kitu? Haya. Wacha nianze na Kakai Bisau, panda hapo useme jambo.
Muli ano ende amulembe, mubekho nende sisa, mwambulile, mukhakenda alala, be kimikhono khubone bakhakenda nende kakaye wa Bisau. Murio muno, asante sana.
Haya. Mbakaya, mbakaya, mbakaya. Harambee! Harambee! Maili Saba mmesema ni Ruto. Waitaluku mmesema ni Ruto. Sisi kule town tuliamua ni hustler, na tukiamua hapa ni hustler, tutembee pamoja. Tuko pamoja? Tuseme Ruto.